Naitwa Nyirabu kutoka timu ya Kenyamanyori FC. Game ilikuwa nzuri na mchezo ulikuwa mgumu. Mimi nafikiri wenzetu walikuwa bora, ndio maana wameweza kupata matokeo. Ndio. Mchezo ulikuwa mgumu na ukizingatia wapinzani ambao tulikuwa tunacheza nao wako vizuri. Kwa wameweza kutupa changamoto, wameweza kutumia makosa yetu, wameweza kupata ushindi. Mimi nafikiri ni mbinu zao zilikuwa bora kuliko sisi, ndio maana wameweza kuwin game. Ndio. Mimi nafikiri mashabiki zetu wasikate tamaa, waendelee kutuunga mkono, tutaendelea kufanya vizuri game zijazo.
Kwa majina anaitwa Sylvester Seba, kocha wa timu ya Kenyamanyori FC. Sisi kwa ujumla kitu ambacho tumenani ni kutofanya mazoezi yameweza kutugharimu ndio kupoteza mchezo huo leo, na wenzetu wakatumia makosa hayo ambayo sisi kutofanya mazoezi mara kwa mara wameweza kutuadhibu. Ni mazoezi, na kwa sababu unapokuwa kwenye mazoezi unajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na adui yako. Hatujashtukizwa, lakini ni namna ya kujipanga na kulingana na umbali tunaotoka, ni wachezaji wenyewe ni tulikuwa tunajikusanya kusanya, tunalipiana nauli mpaka kuja kufika. Kwa sababu wenzetu wameshinda, tumeshaona kwamba mapungufu ni nini. Tunaenda kujiandaa, tutakutana nao kwenye ligi.
Kwa majina naitwa Charles Marwa. Mimi ni mshabiki wa kata ya Kenyamanyori. Kuhusu kufungwa ni mistake tu ya mchezo, ila bado tupo vizuri na tunarudi mchezoni na tutaendelea na mechi zinazofuata.
Unahisi
Hamna, ni makosa tu ya mchezo, makosa madogo madogo, lakini kama kocha ameyaona anaenda kuyafanyia kazi.
Naitwa Selemani Mohamed Bwege, mwalimu wa Giant FC. Mpira umekuwa mzuri. Vijana wamejitahidi, tumeweza kushinda goli 4-1. Bado kuna mapungufu ambayo yapo tutafanyia kazi. Ni mengi tu kwa sababu bado ni timu changa ndio tunaianzisha. Siri ya ushindi ni mazoezi tu na wachezaji kuweza kupokea mafunzo yangu kwa haraka. Mechi sikumbuki tucheze mechi nyingi maana tushaenda mpaka Mwanza tukashinda. Kwa hiyo nadhani mapokezi ya wachezaji wananipa ndio inakuwa rahisi, alafu tunafanya mazoezi kwa muda mzuri, tunafanya mazoezi asubuhi. Tunafanya mazoezi, tunaenda cross country na kidogo mfadhili wetu anajitahidi kutupa vile vitu vinavyotakiwa. Tuna mipira ya kutosha. Mwamko Tarime ulirudi chini sana. Lakini kwa sasa hivi naona kidogo mwamko umeanza kurudi, watu wanachangamka. Nadhani kama atatokea mfadhili mwingine naye aanze kuchangamsha kama vile mfadhili amechangamsha, mambo yatakuwa mazuri. Mfadhili wa Giant ni mtu wa kawaida tu. Yupo mtu wa kawaida tu, kijana tu mdogo, lakini anasaidia. Neno langu la mwisho tu naomba tu wana Tarime waamke tuweze kucheza ligi ya wilaya, ligi ya mkoa. Nadhani Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Majina anaitwa Elias Nicolaus, ni mchezaji wa Giants Sports Club. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata siku ya leo, na tunajiandaa na mechi zingine za kirafiki ambazo zitakuja mbele yetu hapa. Kwa mchezo wetu tumemaliza, hamna aliyopata injury aina yoyote mpaka sasa hizi. Tunamshukuru Mungu. Timu moja ambayo kwanza kikubwa haina muda mrefu sana. Mpaka sasa hivi tuna maximum kama miezi 2 na ushei kidogo. Lakini inafanya vitu ambavyo ni vitu vikubwa sana kulingana na uongozi ulionao, timu yenyewe ilivyojiandaa, mazoezi inayofanya ni mazoezi ambayo ni mazoezi mazuri na ni mazoezi ya kujituma, ni mazoezi yenye kutafuta kitu fulani. That's why unaona hakuna mechi mpaka sasa tumecheza mechi 5, hakuna mechi ambayo tumepoteza mpaka muda huu. Ndio maana unaona tangu tumecheza mechi zote 5 mpaka muda huu hatujawahi kupoteza mechi hata moja. Mpaka sasa hivi wala kupata draw aina yoyote.
Kwa majina anaitwa Bokea John Manga, msemaji wa Giants Sport Club. Kweli ushindi tumeupokea kwa mikono yote miwili na tunashukuru sana wachezaji, tunawapongeza kwa kiwango walichokionyesha uwanjani. Tunaongezea ongeze bidii sana. Vile vile tunaomba challenge, timu ziombe challenge kwetu, tuko tayari kujitokea. Baadhi ni moja tu. Naona Tarime All Star ndo wanatuogopa yani. Kwa sababu anasema tukutane kwenye ligi, ni mapema kuwaibisha hapa sasa hivi. Bora tukutane kwenye ligi tuwaibishe kwenye ligi. Waje tuombe mechi, tuoneshe mpira. Mechi alafu sisi hatuiogopa timu yoyote. Yeah.
Neno lako la mwisho.
Ndio. Mimi nawapongeza tu mashabiki, tujitokeze sana. Tuishangilie timu yetu Giant, tuiunge mkono.
Naitwa Ijembe, ni mchezaji wa Giant Sport Club, mchezaji anavaa namba 10, side 10. Mchezaji, mechi ilikuwa iko sawa, ni mistake ndogo ndogo zimetokea na nini na nini, ndio maana mpinzani wetu tumepata kushinda na tumepata matokeo.
Mungu atusaidie sana football. Mafanikio yetu ni kujituma tu, na kama unavyoona ni mazoezi na kujituma na wenzetu wanavyo place uwanjani kama kawaida.